Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini kwa kipekee kabisa ni mshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Chalamila kwa kutupokea katika ofisi yake, ofisi ambayo amekabidhiwa hivi karibuni kutokana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo amepokea klabu ya Young Africans, klabu ambayo ipo katika mipaka ya uongozi wake katika jiji la Dar es Salaam, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mahali ambapo ofisi yake ipo ndiyo wilaya yenye usajili wa klabu hii kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kushukuru sana Mheshimiwa. Kila pili ni washukuru wanahabari kwa kuja kujumuika nasi hapa leo katika hafla hii fupi, na specifically kilichotuleta hapa sisi kama Young Africans, wote mnafahamu siku ya Jumapili tuna mchezo wa kihistoria katika ardhi ya Tanzania, mchezo ambao unaikutanisha klabu ya Young Africans ambao ndio wawakilishi pekee wa Sub-Sahara katika mashindano ya CAF Confederation itakapomenyana na club kutoka Algeria, USM Alger ya nchini Algeria katika mchezo wa fainali ya kwanza utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 jioni. Mchezo huu wa kihistoria umeanza kwa hamasa kubwa ambayo ilianza na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa tiketi 5,000 kwa ajili ya watu watakaokwenda kuiunga mkono timu yetu siku ya mchezo. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa aliweza kutoa zawadi kubwa kabisa au msaada mkubwa kabisa kwa klabu ya Young Africans, na msaada ambao ni ndege itakayoweza kuibeba klabu yetu, viongozi pamoja na mashabiki kwenda nchini Algeria na kurudi kupitia msaada huu wa mama wa kupata ndege. Hiyo ni hamasa kubwa sana na ni kipimo tosha cha kuonyesha jinsi gani serikali yetu iliyokuwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inajali maendeleo ya michezo na iko tayari kusaidia na sisi tutakapokuwa tumefika mahali pazuri. Msaada huo kwetu tunauchukua kama ni challenge, lakini pia tunaupokea kwa mikono miwili, na challenge yenyewe ni kwamba mtu atakapokupa zawadi hakikisha unaitumia vizuri kwa kumfurahisha. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba yeye atakuwa ni rais wa kwanza kubeba kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania, insha Allah. Wote tuseme insha Allah. Insha Allah. Kwa kipekee kabisa tumekuja kumuona Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans kufika katika ofisi hizi baada ya uteuzi wake, na sisi lazima tumsogelee kiongozi wetu, tumpokee ajisikie yuko nyumbani. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ajisikie yuko nyumbani. Najua wewe ndio mwenye mkoa wako, lakini tunakukaribisha. Lakini la pili, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa katika kauli yake ambayo alidhihirisha kwenye jamii, ni kiongozi asiye na ubaguzi. Ameonyesha kiongozi ambaye hana ubaguzi katika hivi vilabu. Amekuwa ni mpenzi wa football, amekuwa ni mpenzi wa haki na usawa, na ni jambo ambalo sisi kwetu limetufurahisha sana na limetufariji. Lakini ukienda mbali katika kauli yake alisema katika hivi vilabu viwili vikicheza, kuna kimoja kikishinda huwa anasikia raha zaidi. Mheshimiwa, klabu hiyo ni Young Africans, anasema ikishinda kuna kitu anakisikia kinachompa furaha katika nafsi yake. Na nikuhakikishie Mheshimiwa, Young Africans itaendelea kushinda ili uendelee kupata furaha. Na tutaanza na Jumapili panapo majaliwa ili uendelee kufurahia. Sisi tungependa kiongozi wetu ana furaha, awe na furaha wakati wote. Kwa hiyo tutahakikisha Mheshimiwa unapata hiyo furaha ya nafsi yako. Na kwa muktadha huo, Mheshimiwa, ukituruhusu tutakuwa na nafasi ya kupa zawadi kidogo ambayo ukituelekeza tunaweza tukaikabidhi kwa nafasi yako. Zawadi hiyo itakuwa ni ndogo, lakini inaonyesha furaha na kiasi gani umetupa baada ya kauli yako ya kusema Young Africans ikifurahi basi na wewe unafurahi. Mwisho wa hapo nitachukua fursa hii kukupongeza kwa uteuzi wako na kukutakia kila la heri katika utendaji wako. Sisi wanamichezo tuko nyuma ya uongozi Kwako wa mkoa, lakini tuko nyuma ya uongozi wa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama kuna chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu, tuko tayari kujitoa Mheshimiwa, na milango iko wazi wakati wote. Asante sana.